Ilikuwa ngumu sana huko nyuma, barabara tatu. Leo tumetengeneza barabara za kuunganisha mikoa yote ya Tanzania. Ukichukua barabara zote za Tanzania zilizotengenezwa kwa lami ukazipeleka Kenya, zitakwenda mpaka kila kijiji kwa sababu ya urefu na ukubwa wa Tanzania. Wanasema nini? Tumekaa sana, tutakaa zaidi kwa sababu tuna kazi ya kufanya. Leo watoto wetu wote wanasoma. Leo tuna sekondari katika kila kata, na kata zingine zina mbili, zingine tatu, kwa sababu tuna kazi ya kufanya ya kufikisha elimu kwa watoto wetu. Korona wametuacha hatuna hospitali. Leo kwa miaka 4 peke yake katika mkoa wa Geita tumejenga hospitali 5. Tumejenga hospitali kila wilaya. Tumejenga hospitali ya rufani ya mkoa. Tumeboresha hospitali iliyokuwa imeanza kujengwa kule Chato, kubwa na iliyo na mabingwa. Wanatuambia tumekaa sana, bado tutakaa sana kwa sababu tuna kazi ya kufanya. Nataka ujumbe uwafikie wale wanao vibaraka wa wazungu wale, wajue kwamba tutakaa sana na hatuna mpango wa kutoka. Tunataka tuwaambie vibaraka wao na mabwana zao wajue kwamba tuna kazi hapa ya kufanya, tuna nchi ya kujenga. Hatuwezi kukubali vurugu. Sisi ni chama cha amani. Tuna rekodi katika Afrika. Tumeongoza kwa miaka 60, hamkusikia mapinduzi ya kijeshi. Afrika wamepinduana, sisi hatukupinduliwa. Kwa sababu tunafanya mambo yaliyo na maslahi ya watu wetu. Tunataka amani. Wengine wanatuambia, oh, unajua Kenya wanaruhusu kutukana rais. Sasa kutukana rais, ukimtukana unashiba. Utashiba ukitukana rais. Kama una njaa utaendelea kuwa na njaa. Tena ukitukana mishipa inatuna, utapata matatizo ya kupunguza maisha yako. Kwa sababu mtu anaisha amekasirika wakati wote, hali ya mwili wake inaharibika. Madaktari wanasema unaweza ukapata kichaa au unaweza ukafa mapema. Hatuwezi kuigiza tu mambo ya watu wengine. Sisi ni nchi ya amani, na amani ndio kufanya maendeleo. Sisi ni nchi ya umoja. Leo hapa Geita, ukiuliza hapa, mtu hajui kabila ya mwingine, lakini watu walioko hapa wana makabila mengi kabisa, na huku ni vijijini. Kila mtu yuko hapa, au uongo? Na wanaishi kwa amani. Hayo ni maendeleo makubwa. Hilo peke yake ni fanikio. Unatuambia utoke uvuruge amani, hatukuruhusu kuingia hapa